Alo rafiki zangu nie, tumfanya jambo zuri sana la kukimbia huko juu kuja huko porini, kwa sababu tangu juzi tuko huko na huko juu hakukaliki sasa hivi kwa corona, na mimi corona naiogopa vibaya sana mwenzenu. Nafurahi tukaeni huko huko porini.
Sikiliza Ngoso. Sikiliza Ngoso bwana. Wewe corona huiogopi.
Kwa nini?
Eti ingalikuwa yogopa basi ungalijilinda.
Sasa nijilinde na nini?
Ehe. Unapaswa uvae kama sisi tulivyovaa, Ngoso.
Sasa wewe Mbwira sio na wazimu. Memva hayo madawa sio wanaovaa ni wale madokta wanaokwenda kufanya operation.
Waitie. Hebu mwambie umuhimu wa hivi vitu.
Hapo sikiliza Ngoso, kuvaa hivi haimaanishi kwamba wewe ni daktari. Hapana, ila Shirika la Afya Duniani limetangaza kwamba kila mwananchi anapaswa avae hivi ili kujilinda yeye na familia yake pia, na hata kuilinda jamii yetu. Sikia.
Vipi?
Safi.
Mbona hivyo tena?
Kwani kukohoa si kawaida tu kwa binadamu? Kwani we hukohoi?
Sawa, lakini na kipindi tulicho nacho sicho kikohoa kama hivyo tatutisha bwana.
Ah.
Sawa, tuendelee bwana.
Hamna.
Ngoso.
Vipi? Niko fresh, niko fresh. Niko fresh mbona?
Labda unahisi maumivu hivi ukikohoa?
Ah, msiogope, msiogope.
Au si maumivu katika kifua? Au koromeo?
Ah, sana hapa hapa hapa.
Unahisi maumivu? Mwili kuchoka?
Mwili kuchoka tangu jana naona siko sawa, lakini ni kawaida tu yenyewe. Kwa sababu mimi
Sikiliza Ngoso. Ndio hospitali.
Mimi siendi hospitali.
Waite, tumpeleke Ngoso. Sisi tu. Tumpeleke. Sisi bwana.
Sasa sikilizeni kwanza mimi niwaambie.
Nyanyuka Ngoso.
Sikilizeni niwaambie. Mimi siendi hospitali na sababu zangu mimi. Kwa sababu kule hospitali ukifika wawekwa siku 14 kwenye karantini. Sasa kama wengine wanayo maradhi na mimi nishaambukizwa, wenyewe lengo lenu ni kuniua. Sasa kila mmoja apite yake njia, wewe pita yako hii na wewe pita yako hii. Na mimi niacheni mpite yangu hii.
Twende Ngoso, Ngoso. Twende Ngoso.
Sasa ilo mnalolitaka na mimi nalitaka hilo hilo. Na mtu haja nikamate tena anambia nipeleke hospitali hata kwenda yeye.
Waite. Kamata tumpeleke. Sisi bwana. Njoo Waite. Njoo. Tulia. Tulia. Tafadhali. Nyanyuka, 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 nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka bwana. Nyanyuka, nyanyuka.
Nitapa pesa mwili.
Nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka.
Nipeleke huko nitapa pesa mimi.
Twende huko.
Ah, sitakufa, sitakufa Ngoso. Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina langu naitwa Yusuf Alhaji. Jina langu la sanaa natumia kama Ngoso. Eh bwana, si mgeni, ni kameramani wa Pemba ambao kwa watu wote wananielewa hapa. Tumeamua kufanya hili jambo kwa sababu sasa hivi kama unavyoelewa dunia mzima imeshikwa na corona. Isitoshe kwamba jamaa anadharau sana kuvaa hizi, lakini hizi ni njia moja Ya kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Tusipuuze kwa sababu ni jambo zito sana. Sasa hivi wewe huna, lakini hao walikuwa hana na wao hajaomba alipate na washapata washakufa. Kwa hiyo jamani, tusidharau, tufuate madokta wanaotuambia, tufuate serikali yetu inavyotuambia, ili lijanga tuliepuke, na kwa uwezo wa Mungu litaondoka. Namleta kwenu Mbwiru. Mbwiru, unaweza kujielezea maili matatu na wewe ukachangia kama.
Asante sana. Kwa jina naitwa Ali Musa Hamadi, jina la sanaa naitwa Mr. Mbwiru. Nadhani Koso kashatangulia kuelezea kwamba ugonjwa ni hatari na hivyo vitu tusipuuze. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, tuweze kufanya kazi ya kuvaa hivi vizibao na hizi glavu, lakini ujumbe wangu, dunia bila corona inawezekana. Ni hilo tu. Nadhani kabidhi mwenzangu hapa ha?
Okay, sawa. Mimi kwa jina naitwa Abdurahmani Omar. Kwa jina la sanaa natumia jina la Mr. White. Mimi ni mwongozaji wa Ushindi Sanaa Group, na leo tumefika hapa kwa ajili ya kucheza klipu hii ndogo inayohusiana na mambo ya corona. Kama tunavyojua sasa dunia imeharibikiwa, tumeingiliwa na adui huyu wa corona. Kwa hiyo nafo wanasihi jamii kwamba mimi ninachowataka wanajamii wasisahau maelekezo ya serikali walivyosema. Tayari tufuate serikali kipi walichokisema, kama ni kuvaa glavu na kuvaa vizibio, na mengine tusikae makundi kwa makundi ili tuepukane na ugonjwa huu. Tunaweza kuepusha ugonjwa huu, uwezekano upo. Asanteni.
Jamani, subirini kwanza. Sasa asanteni. Mimi sina corona eh. Hii twafanye kwa sababu kwamba hili jambo mpate kuelimika na nyinyi, lakini mimi sina corona, simwamini rafiki, babako, hata mamako mzazi. Ukimwona lazima kwanza umkalie mbali, kwa sababu mwenye janga hili huwezi kumjua kwa macho.
يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu, tutaendelea na darsa zetu zinazohusiana na Ramadhani, na leo tutazungumza jinsi gani tunaweza kuipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na jinsi gani tutaweza kutekeleza ibada zetu katika mwezi huu. Allah atupe taufiki insha Allah. Ama Ramadhani ni mwezi mtukufu, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameufaradhisha mwezi huu na Mtume sallam akatufundisha jinsi ya kutekeleza ibada hii ya Ramadhani. Watukufu Waislamu, tunatakiwa tujue kuwa mwezi wa Ramadhani unapoingia, kila mmoja wetu anatakiwa hakikishe anatekeleza ibada zake kama alivyoamriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa kuupokea mwezi huu wa Ramadhani kwa kuacha yale yote aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza yale yote aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Uporo umebakia?
Haujabakia.
Ah, jana mmepika kilo moja naambiwa haujabakia.
Kwani kaka hujafunga?
Ah, sijafunga na vidonda vya tumbo ndogo wangu. Kama nini kachukua uporo.
Haujabakia.
Ah, unakausha si ndio?
Ah.
Ila sijui kama unakaa.
Mama, kaka ananipiga.
Zingua.
Mama ananipiga.
Haya, nini tena?
Analeta dharau si ndio?
Naona muna mafyagio mkononi.
Analeta dharau sio?
Ha, wewe mpiga mwenzi wa mafyagio kwa sababu gani?
Mimi namuuliza uporo ndani humo.
Uporo.
Sasa
Hata kama umo uporo hupewi sizali. Mie ndiyo kuzaa basi sikupi uporo.
unajua mdingi mimi na vidonda vya tumbo.
Mwanangu nataka wanangu mpaka juu ya kichwa watu wavione. Wakati huu mwezi wa Ramadhani watu wafunga. Huna sababu mtoto mdogo afunga. Wewe pia mtu mzima hutaki kufunga. Na hapo usoni pangu nataka uniondoke. Hapo usoni pangu nataka uniondoke.
Mimi naondoka lakini poa barida.
Haya, haraka sana. Ikiwa ni kufa kufa baba yako, ila si kwa kufunga.
Barida.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Aya, vipi mwanangu?
Barida.
Kama kawa sio?
Ah, fresh tu.
Nakuona leo asubuhi pale wagombana na Bimasa.
Ah, unajua mdingi anasumbua bana, ule mjengo karibu na utoa.
Ah, lakini mwanangu unavyofanya sivyo, watu hagombani na mama yake hivyo.
Ah, unajua nini? Mimi nilienda pale nikamwambia nipe uporo tu akamind.
Ah, kumbe uporo mwanangu.
Mwambia.
Asa wadai uporo kwenu alo.
Ah, ndo hivyo.
Mwanangu usiwaze au sio? Cha msingi kule bondeni kule kuna kuku kibao mwanangu.
Ah, lakini unajua nini?
Twenzetu twabeba.
Baada ya kutoka nyumba nimekutana na ule mdingi.
Mdingi.
Ndio, kanipa mitano.
Ah, kudada deki.
Mitano, wekundu wa Msimbazi.
Ah, nipe langu kwanza.
Ah, unajua za nani? Yule naye.
Ah, kumbe ule binaifa.
Nakwambia, ah, sumbua.
Da. Lakini hatumpi zote.
Nakwambia tu mpe vipi sasa?
Naswat.
Ah, Binai huyo.
Atupita kama hutujui mwanangu.
Vipi?
Fresh mwanangu.
Fresh tu barida. Ah,
Niambieni.
Fresh.
umekula kitu cha plaki si ndio?
Ah, kawaida tu.
Binai huyo.
Kwambia.
Karibu kae kwa wana hapa.
Choka kiti chako kwanza.
Ah, panatosha.
Ah, usitukoshe wana kaja hapo kidogo basi.
Acha zangu bwana, kwako umependeza tena.
Panatosha. Panatosha.
Basi twende tu. Unajua nini Binai? Mimi nikikuita ujue mgodi umecheuka. Kutana na ule mdingi wa pale kati pale, ule mzee Kishepero, unajua na pesa za mgodi ule. Mitano wekundu wa Msimbazi. Tano.
Watano.
Watano mwana.
Ngome sitaki kuongea sana, nataka nikutoe.
Wekundu hao.
Watano. Wekundu wa Msimbazi.
Tenzi sabu.
Ah, cha kumbwinya ya mikono mitano.
Hizi tu.
Kama nyingi lete moja basi.
Ah.
Lete, unapoa pesa una mbwinya nini? Lete moja kama nyingi.
Cheza.
Unapoa pesa una mbwinya.
Si wanao bwana.
Poa, hamna shida.
Haina shida barida.
Kwa hiyo poa mwanangu, tutaonana muda mwingine.
Kwa hiyo hizo pesa hujapoa bure bure hapo. Saa 12 watu wakitoka msikitini ile unatinga geto.
Kule kule kwa kawaida.
Pale pale unazama tu mlango ko.
Poa, hamna shida mida.
Kwa hiyo poa barida.
Poa babu.
Safari njema.
Lakini unazidi kunenepa siku hizi.
Ah, acha kusifia mali za watu na wewe unaleta
Bwana, kizuri kipewe sifa bwana.
tuondoke au?
Sasa tufanye mpango kuhusu hizi pesa.
Ah, hela si tunaenda geto tagawana huko huko.
Geto vipi babu na rosto mie babu, nipe changu kabisa mwanangu.
Ah, hata kama ingekuwa hazijaja je, wewe ushasema kuna dege la mtume, twende zetu katafute dege la mtume moja na mdizi dizi.
Tugawe kabisa mwanangu, acha zako hizo.
Ah, mimi si ndo nakushanya hela hapa tunaweza kutafuta. Ah,
Mimi sitapeliwi bwana. Nipe changu.
unaleta kumbwinya sio?
Si kumbwinya bwana, nipe changu hicho.
Basi nitakutoa kifaru.
Ah, basi lete.
Tukifika geto na kutoa kifaru.
Lete.
Ah, vipi wana?
Bwana. Safi mwanangu.
Nini na nini? Nini?
Sasa inakuwaje? Naona mnatetana tetana tu kisenge.
Nini? Shenge anuhusi, chukua msibani tuondoke.
Sasa mtaganaje peke yenu? Mnagombana? Hebu tano kwanza, mjinga we.
Mjinga wewe mwanangu, mimi si mjinga.
Unatuletea kutukaushia tena sio?
Ni captain wenu mjinga tena.
Ah, si hatuna captain, kundi letu si tutajite
Si captain bwana, sote ma captain.
Tuondoke bana.
Nakwambia katika kundi lenu mimi ndio captain bingwa.
Usijidai babu bwana.
Huyo kashakuja kuleta nuksi ya Msimbazi, tuondoke bana sasa hivi.
Sote.
Ah ah. Ah ah.
Yes. Poleni. Nakausha sio? Shamwaga damu sasa tusepe.
Pole mwanangu alo.
Natuletea tuondoke, pole za nini na wewe tuondoke boya boya.
Baadaye
Tuondoke.
Ina maana mnaniacha kisela tu wajinga.
Tuondoke.
twenzetu mwanangu.
Ah!
Una huruma za nini tuondoke, mtu ukipiga stopa tuondoke.
Subiri mwenzetu babu huyo mwanangu.
Tusirudi tena huko bana.
Twenzetu mwanangu. Da, pole twenzetu.
Ah, mama mako.
Twenzetu.
Toka mjinga.
Tuondoke bana.
Dadeki.
Bana mambo yako kiboya boya tuondoke.
Ah!
Mwanangu mbona kupigana tena sasa?
Majeraha kibao sasa.
Ah. We mjinga atupiga dua.
Jinga shaniumiza.
Hatuji tena hapa.
Ah.
Uzi.
Ah. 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 Ah, najua hii kazi sio kazi nzuri kweli, lakini siachi mpaka kufa.
Shangazi, unaendeleaje?
Naam. Sijambo, nashukuru alhamdulillah.
Kwa hilo afadhali afadhali kidogo.
Namshukuru Mungu.
Sasa leo tunapika nini?
Leo futari tutapika tambi, chapati na ndizi. Na hizi hizo zinatosha.
Sawa sawa. Sawa, utapika wewe au haujisikii leo?
Mimi leo kupika sijisikii. Labda atapika kaka au wewe, mmoja hapo atajitolea.
Wewe ndiye atakayepika leo.
Ah, mimi sipike wewe.
Leo upo, kwani wewe usipike?
Sawa, mimi nitapika. Kwa hiyo ni ndizi, tambi na mikate ya
Na chapati.
Na chapati ndio.
chapati. Sawa, hamna tatizo. Lakini Ami, wewe Naifati yuko wapi?
Hilo jukumu naona usiniambie mie. Yupo huyu hapa, nafikiri yupo.
Eti shangazi.
Naifati katoka. Yuko mjini, nimemtuma sasa hivi atarudi. Marahaba mwanangu.
Naifati, hebu njoo. Mbona unatoa shikamo shikamo unapita tu?
Nilikuwa nataka nisisalimie au?
Ami, shangazi, umeona mweneno?
Na
Unamuona?
Unaona?
Baadaye mavazi gani uliyovaa?
Tuona nimependeza au?
Baadaye zingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naifati, jiangalie unaharibikiwa.
huyu mwanangu ni mtoto, kikua ataacha. Kwa hiyo kinachotakiwa mtoto mumuite, mumrekebishe kidogo kidogo. Sio anarudi tu safari mnaanza kumrapia. Hamjui kakozwa na nini, hamjui kukutana na nini. Mwacheni kwanza apumzike, baadaye mtamuita, mueleze kidogo kidogo. Sio anarudi na kumkaribia.
Huyo mtoto bado tu wasema mtoto.
Mtoto bado. Bado mtoto, kwa sababu ingekuwa mtu mzima ingeacha yote.
Wewe ukiangalia heshima gani uzotupa hapa? Ina maana unapita hapa unatupa tupa tu. Eh? Hujui hapa pana wakubwa wako hapa. Wewe tangu asubuhi ulipoondoka mpaka sasa hivi ndio unaingia. Eh?
Baba hana jibu huyu. Hana jibu.
Wewe mtoto mbona unakuwa hivi lakini?
Kakaangu, huyo mtoto mwacheni, msimsimange.
Hebu toka.
Mtoto anatakiwa akirudi apumzike kwanza, akishapumzika baadaye mumuite mumuelekeze bado alifanya. Sio mnamkaribia tu.
Na wewe unanitetea sana. Alo, hebu toka.
Simtetei.
Toka kwanza, nenda.
Bado mtoto akikuwa ataacha yote.
Yote anasababisha huyo. Kama vile.
Nenda na wewe tena.
Tatizo wewe unanitetea sana.
Hapana kaka, bado mtoto yule akikuwa ataacha yote yale.
Vile bado ni mtoto.
Bado mtoto.
Vile alivyo.
Vile alivyo bado mtoto.
Usibishane sana. Mimi nipeni hiyo pesa nikatafute hivyo vitu.
Hilo ndo la msingi. Kwanza mimi sijisikii, nataka nende zangu nikapumzike.
Yule wa kumfundisha vitu vya nyumbani halafu kwa mwanamke.
Ni wewe, hilo ndio jukumu lako.
Ami, nipe hiyo pesa kwanza.
Toa hiyo pesa kaka, huko maneno mengi ya nini?
Nafikiri hivi vitatosha hivyo vitu tunavyokwenda kuchukua.
Tambi na unga.
Si futari tu. Hapa ilikuwa kilichokuwa hukipati utaongeza.
Basi sawa.
Haya sawa baadaye.
Haya, acha niwahi.
Haya.
Sasa kwanza unajisikiaje hali yako?
Mimi namshukuru Mungu, si jambo vizuri tu leo, sio jana, sio leo. Kwa leo niko vizuri alhamdulillah.
So kama jana. Sawa, wewe nenda kapumzike.
Jana na leo tofauti. Haya, asante.
Na mimi nitakwenda chumbani kwangu nikajadili mengine.
Haya inshallah. Haya, asante kaka.
Ona asubuhi mambo asubuhi hiyo takati tumbo ndo kwanza hamna kitu.
Babu tuna nakanda hii mwanangu, angalau mpate kupasha mwanangu, mida njaa tayari.
Babu usiwe hivyo babu, fanya tusepe tukatafute dege la mtume kidogo hapo tukagaragishe.
Dege la mtume
Sasa
mwanangu, una akili muda mwingine, alafu chapele basi pale bondeni pale kwa babu Haru pale nimeona bonge la dizi lilo ha kudada deki.
Tumzima mambo yako yani hayo. Na kuaminia mwanangu, fanya basi tukanichoma hiyo Njombe tupate tuondoke.
Basi bora wacha tumalizie hapa, alafu tuangalie mpango mwingine boy mwanangu.
Malizia. Fanya.
Ile pepa iko wapi?
Tutamwona ni mzamie pepa, mambo ya pepa nini na nini. Sasa na mimi ndo kwanza. Una mambo yako sasa.
Hii hapa mwanangu. Ikote fresh basi
Kidogo.
kidogo tu basi.
Sitaki mambo hayo, siyataki sasa hivi kwa sababu unaona tumbo hilo lina nguruma.
We hujakaa bushi mwanangu eh. Chukua konzi mwanangu.
Acha tusepe. Ikaze mwana, ona kuna kuja ile.
Dunia mwanangu.
Fanya tusepe.
Twenzetu mwanangu
Baadaye.
Baadaye ndio hivyo mwanangu.
Sasa panga umwachia nani?
Sisahau hii zana babu.
Twende zetu basi, panga unaliacha kiboya boya.
Asia mwanangu. Asia.
Baba, baba.
Ah, hebu njoo mwanangu.
Haya. Naam baba.
Mwanangu, hii ni futari.
Haya, sawa.
Mwanangu, leo futari ni moja tu ya tambi.
Baba, tambi tu. Na unajua kama mimi tambi sizipendi.
Mwanangu Asia. Labda tumsubiri kakako Jumbe hapa. Lakini mie nahisi mfukoni mwangu umewaka.
Aha, asalamu alaykum baba.
Alaikum salaam mwanangu. Habari zako?
Safi.
Habari za utokako?
Ah, wewe nashukuru Mungu.
Inshallah inshallah. Haya, imekuwa ni mtoto wa heri kweli kweli mwanangu Jumbe.
Ndio.
Sasa hivi nilikuwa tunabishana na ndugu yako Asia hapo. Kwa sababu leo nimeleta futari moja tu ya tambi.
Ndio. Sasa.
Sasa asema tambi haziwezi tambi. Kwa hiyo labda kama una chochote mwanangu, labda kama unavyojua mwanangu, sisi tushakuwa vizee tena mwanangu.
Sasa. Sasa. Ah, ndio. Ah, unajua baba, mimi natoka darasa hapo kwa Sheikh Saidi chini hapo.
Ndio.
Lakini wakati narudi nilipita gengeni pale. Kwa bahati nzuri nikakuta mhogo. Lakini ule mhogo haukuniridhisha, naona ushaanza hivi kukauka kauka. Nikaona bora nimwache. Sababu nikasema nikilete Asia huu atakuja kutupa. Sasa labda nimuulize Asia anahitaji futari gani ili nikamnunulie. Hivi Asia, unahitaji futari gani leo?
Sawa.
Kaka, itabidi ukanunue njugu mawe Na ile ndizi yetu kama ile.
Ndio. Ah, kwani baba ile ndizi bado ipo?
Mjumbe jana jioni na basi niache shamba kule
Ah, sasa kwa sababu kumeingia wizi siku hizi hapa.
Kweli wezi wapo kweli.
Haya, Asia unahitaji kilo ngapi za njugu mawe?
Kilo moja tu kaka zinatosha.
Kilo moja inatosha? Ah, basi sawa. Niweke mstaafu kwenye meza halafu mimi nifanye haraka nielekee dukani nikakuchukulia vipi?
Haya.
Ah, sawa.
Lakini kaka usichelewe kurudi.
Ah, sawa, sichelewi, nakuja sasa hizi. Nitakuchukulia na tende, au tende bado imebakia?
Haimo, lakini nichukulie na unga sembe.
Ah, sawa. Baadaye.
Haya. Baba, mimi naenda jikoni.
Naam. Haya, sawa mwanangu. Wewe nenda zako jikoni, inshallah nenda kupumzika kidogo.
Haya.
Muda unatembea
Mwanangu. Sasa sio maeneo haya hapa haya. Vikuku vyapenda sana kuja hapa mwanangu.
barida, fanya vitendo.
Sasa wacha mimi niandae madude hapa.
Sitasubiri twakimbiza au vipi?
Hayo mambo ya kizamani mwanangu, sitafuti kuja kukamatwa mwanangu.
Basi
Tuweka kitu twenda kaa sehemu twasubiri anasi.
kwani hujasema tukachukua susu?
So, wewe niachia mie babu, utanikubali mwanangu.
Barida.
Acha niandae vitu.